Naam.
Lakini pia ipo tukio ambalo ni mashuhuri, masala ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu tabaraka wa taala anhu, pale alipomsikia Al-Harith ibn Hisham, hadithi sahihi kaipokea Imam Rabi', amemsikia Al-Harith ibn Hisham anasoma Qur'ani tofauti na alivyosomeshwa yeye.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Allahu akbar.
Hii ni nini?
Mhm.
Qur'ani.
Qiraat. Mhm.
Amemsikia anasoma tofauti na alivyosoma yeye, akamkabasa, akamkamata juu, akampeleka mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Allahu akbar. Allahumma salli wa sallim.
Julikana Umar alikuwa shadidi, anamwambia Rasulullah, huyu mtu anasoma qiraa tofauti na ulichonisomesha wewe, kama anavuruga.
Naam. Kama vile anavuruga Qur'an huyu. Mm.
Mtume akamwambia qira.
Mhm.
Yule bwana akasoma, Al-Harith ibn Hisham.
Naam.
Mtume akasema hakadha unzilat, hivi ndivyo ilivyoteremshwa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Umar anashangaa, na mimi qira ya Umar, na wewe soma basi.
Aha.
Akamwambia hakadha unzilat, hivi ndivyo ilivyoteremshwa, kwa maana imeteremshwa hivi na imeteremshwa hivi, na yote saikh.
Allahu Allahu akbar. Mhm.
Kwa si lazima kwamba kila tukitofautiana iwe kutofautiana kwetu ni dhidi au ni adawa.
Allahu akbar. Mhm. Naam.
La, la, la.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tofauti nyingine sio tofauti za dhidi.
Na